Okay, mtazamaji wa Dozen Selection, sasa hivi tupo na Sister Hellen Kazimoto. Ni mmoja kati ya watu ambao walitoa msaada wa mwisho kabisa kwa Ephraim Kibonde kabla ya mauti kumkuta. Pole na msiba.
Asante.
Okay, unaweza kutukumbusha ulipigiwa simu kule Bukoba ukaambiwa kwamba Ephraim Kibonde amezidiwa. Hali yake ilikuwaje kwa awali wakati unafanya msaada wa kumpeleka hospitali?
Kwanza mimi na Ephraim ni naweza kusema ni close na personal, kwamba ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hata akiwa na tatizo najua, akiwa hayuko okay najua. So siku nimempigia sana simu hashiki simu, na sio kawaida yake kuignore my call. Baadaye kama saa 12 hivi, saa 1 kasoro, akapokea Dr. Isaac. Akasema Hellen. Nikasema uko wapi? Sikujua kama ni Isaac amepokea. Akaniambia hapana, mimi sio Kibs. Kibs amelazwa anaumwa. Nikasema wapi? Hospitali ya mkoa private. Nikamwambia basi dakika 2 niko hapo. Nikatoka nje, nikachukua pikipiki nikaenda mpaka hospitali. Nikamkuta hali yake kweli haikuwa nzuri sana. Anaumwa na alikuwa anatapika. Nikakuta tu watu wamekaa pale nje, lakini hakuna mtu ambaye naweza nikamuuliza kitu, kwa sababu kama kila mtu alikuwa anawaza mgonjwa itakuwaje. Nikaingia ndani nikaanza kumhudumia, nikawa namsaidia kama anahitaji kula naweza nikamlisha, anahitaji kitu chochote. Basi hapo ndo kidogo na Dr. Isaac akawa anapata relief, anaenda kutafuta dawa, mimi ameniacha na mgonjwa, naendelea kumhudumia. Namuuliza anataka kula nini, anataka chai, natafuta chai. Nataka kula sijui labda mtori, natafuta mtori. Nataka kula supu. Hivyo hivyo, na anaweza akaniagiza kitu nikakitafuta hata kwa masaa mawili, unajua kwa sababu hali ya Bukoba sio kama Dar, unapata kitu faster no. Ukipata baada ya masaa mawili anakula vijiko viwili, anakuambia hichi sitaki tena, nataka kitu kingine. So to me nilichukua kama rafiki yangu ananihitaji wakati huu na hayuko sawa, sijawahi kumuona hata siku moja akiwa kama vile, sijawahi kukutana na, sijawahi kuuguza labda seme mgonjwa wa vile, na sijawahi kuwa close to him mpaka nikajua anaumwa kiasi kile. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona akiumwa, japo sisi ni marafiki na yani, na ananiambia mambo yake, namwambia mambo yangu, tunasaidiana mambo mengi. Kwa hiyo to me niliichukulia kama more personal, na ndio maana nikaachana kila kitu, nikasema this time ni kwa ajili ya mgonjwa tu. Kwa nikamhudumia. Nakumbuka usiku mvua ilikuwa inanyesha kubwa, nahangaika na hotpot, napanda pikipiki, naenda hotelini, nachukua chakula, narudi, nakuja namlisha huku Dr. Isaac anaangalia mambo ya dawa, amepata dawa, bado anasikia maumivu hivyo. Kwa mimi na Dr. Isaac tunapishana. Dr. Isaac akitoka mimi nipo, mimi nikitoka Isaac yupo. So most of the time, kwa sababu dawa pia pale ilikuwa ni shida kupata, Dr. Isaac muda mwingi alikuwa nje kwa sababu anatafuta dawa. Mimi nilikuwa niko na mgonjwa mpaka kama saa 8:30 usiku. Nikamwambia Dr. Isaac, ngoja mimi niende nikajiandae sababu asubuhi safari ni saa 10, saa 10. Japo moyo wangu haunipi kusafiri saa 10. Nitakachokifanya, ngoja niende nikaandae kabisa na chakula. Nikija nitakuja na supu asubuhi na maji ya moto. Sawa sawa, basi nikaondoka saa 8:30. Saa 10 kamili nikaamka, nikaamsha watu hotelini wakanisaidia kunichemshia maji. Nikachemsha supu ya kuku tena nikaweka kwenye hotpot, nikaita pikipiki nikapakia mizigo yangu, nimeipakata mimi mwenyewe mpaka hospitali nikaenda. Nilipofika nikampigia daktari nimeshafika, kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa wa nje kabisa. Daktari Isaac akaja kunifungulia, nikamwambia vipi mgonjwa? Akaniambia ana nafuu lakini hali imebadilika tena usiku kidogo. Njoo hebu umwangalie na wewe. Maana wakati mimi saa hiyo saa 8 wakati naondoka alikuwa kidogo ameanza kupata usingizi. Kwa hiyo basi nikaingia ndani nikamkuta kweli hali imebadilika, akaniambia, nikamsalimia, akaniitikia vipi? Akaniambia safi. Basi nikaingia nikaanza kumhudumia, nikampa maji ya moto bila kitu chochote. Maji ya moto kwa sababu alikuwa analalamika tumbo linamuuma, labda kwa sababu ya asidi, kwa sababu hakula muda mrefu. Nikaanza kumpa maji ya moto, nikamaliza nikaanza kumpa supu, namnywisha supu kidogo, anakunywa maji ya moto, akimaliza hapo tena anataka maji ya kunywa, anakunywa. Hivyo hivyo mpaka saa 11:30 asubuhi. Ikabidi niwapigie wale ambao nasafiri nao, hata nyinyi wenyewe mlikuwepo. Tusiondoke sasa hivi, na mimi sitakuwa comfortable kuondoka mpaka nijue anaweza kwenda Mwanza leo au anaweza kwenda Dar leo. Kwa hiyo ikabidi mambo ya safari kwanza yasitishwe. Sio kwangu tu, nilistopisha Costa zima isubiri kwanza. Na mvua ilikuwa inanyesha kubwa. So nikamhudumia, nikamwandaa kila kitu. Tukasema tujaribu kwa ajili ya safari, tukamuita daktari wa hospitali pale wa zamu. Dr. Isaac akawa anaongea naye mambo ya medical huko issues, itakuwaje tujaribu. Basi Dr. Isaac tukasema kwa sababu hapa mambo ya afya ni shida na watu wote wanaondoka, tujaribu kufika mpaka Mwanza. Kama tutashindwa kwenda mpaka Dar, basi Mwanza pale inakuwa rahisi. Sawa sawa, nikamwambia kwa sababu mimi nimekuja na Costa, sijaja na ndege, Dr. Isaac nenda naye mpaka Mwanza, mimi ninafika Dar kesho. Maana wewe tutapishana kwa sababu Dr. Isaac kesho yake alikuwa na watu wa kuattend Dar hospitali kwake. Kwa mimi nifike Dar, nirudi na ndege ya jioni kwenda Mwanza, afu yeye aje huku. Basi hivyo fika hivyo, ambao ndio ilikuwa ni juzi.
Kabla nirudi mimi Mwanza kukata tiketi, nikapiga simu kwa Dr. Derrick. Doctor, vipi mgonjwa wetu anaendeleaje? Akasema sasa hivi ana nguvu. Je, nije? Akasema hapana Hellen, usije. Sasa hivi ana nafuu kasema. Nikamwambia hapana. Kama ana nafuu kweli nipe niongee naye nimsikie mwenyewe kwa kauli yake kama ana nafuu. Maana kama utanipa niongee naye mimi lazima nije leo leo. Akaniambia sawa. Ngoja nimeenda kuchukua uji na narudi na kuongea naye. Kweli daktari akafika, ilikuwa usiku kama saa 5, saa 6, akanipa nimeongea naye sana. Na akaniambia wewe usije mami, niko okay. Maana ameweza kuniita mami, niko okay. Wewe cha kufanya kesho njoo nipokee. Na kweli tiketi ilikuwa ishakata saa 2 asubuhi, yani jana saa 2 asubuhi. Wanafika saa 3:30. Basi mimi na Dr. Derrick tukakubaliana kwa sababu ya hali yake isije ikawa ikabadilika, mimi niende airport na ambulance saa 3:30 ndege inavotua, tunamchukua na ambulance moja kwa moja mpaka hospitali. Na kabla hapo nilikuwa nishaongea na Dr. Isaac kwamba tukija huku anaenda hospitali kwake moja kwa moja kwa ajili ya afya, alafu baadaye achukue hata likizo kidogo ya wiki 2 apumzike, kwa sababu ninajua situation yake hakuwa sawa, alikuwa ana mawazo mengi. Basi imefika saa 10:30 alfajiri na napokea simu ya mtu wa ambulance, anauliza nikufuate saa ngapi? Nikamwambia nifuate saa 1:30. Nakata naona miss call ya doctor, nampigia. Vipi? Namwambia vipi doctor, mimi nishamalizana na watu wa ambulance, najiandaa ndo nije. Siku hiyo sikuweza kulala kwa sababu nilikuwa nawaza, moyo wangu ulikuwa haunipi kabisa. Yaani nafsi yangu nataka tu it's either niwepo awepo alipo au awepo nilipo. Ndio nilichokuwa nakiwaza. Kwa hiyo doctor akaniambia usije na ambulance, ila fanya juu chini uje wewe Mwanza. Nikamwambia kwa nini tena? Wakati tunamwandaa hali yake imebadilika, kwa hiyo hatuwezi kumsafirisha. Hapo ndo nikaanza kuchanganyikiwa. Nikasema sawa. Nikashika simu nikaangalia kwenye internet, hakuna tiketi yote ya asubuhi wala mchana. Hapo hapo kibinadamu, kwa sababu nimechoka na nimetoka safari jana yake. Nikapitiwa na usingizi, naamka saa 2, naamshwa na simu ya mtu wangu wa karibu pia, mdada mmoja. Akaniuliza, Hellen, mgonjwa wako anaendeleaje? Nikamwambia nimeambiwa hali imebadilika, lakini mimi natakiwa niende Mwanza. Kwa hapa nataka niondoke niende Mwanza, nilikuwa nishapaki kabisa. Nataka niamke. Na akamwambia tunaambiwa hivi na hivi na hivi. He, hapo nikashtuka sasa. Yaani ndani napiga round tu, sijui nafanya nini. Najiuliza hivi ni kweli au sio kweli. Nikachukua hichi kibegi changu, nikachukua hichi kibegi, nikaweka kitambulisho changu, nikaweka hela, nikaondoka. Nikasema airport hata kama itakuwa ni ndege ya mizigo, sijui ndege ya nini, nitapanda hiyo hiyo. Nikafika airport, hakuna ndege yoyote inaondoka. Saa 4 ishafika. Nikampigia Dr. Derrick, hamna ndege sasa hivi wala usiku hakuna, nifanye nini? Akaniambia Hellen, nenda hata Ubungo, kuna mabasi utawahi tu kufika, hakikisha tu leo leo unafika. Tayari hapo rafiki yangu ameshafariki, lakini daktari ana insist lazima niwe Mwanza. Kwa mimi kilichokuwa kinanipa stress ni sijui labda mwenyewe alipenda niwe Mwanza, labda alipenda kwa sababu nimeshindwa kumpokea huku basi niwe wa kwanza kumpokea kule, au sijaelewa. Au daktari pia alikuwa anahitaji kuwa na mtu ambaye alikuwa naye karibu pia. Kwa nika fight, nikakosa ticket, nikamwambia daktari nikiondoka na gari sasa hivi saa 4, hata kama nikikodi gari sasa hivi saa 4 saa 5 asubuhi, nitafika kwa usiku wa manane, na pia inakuwa sio salama kwa sababu inabidi tukimbize sana. Lakini kuna ndege ambayo iko wazi ya ATC ya kesho ambayo ndo leo alfajiri, checking time ni saa 10, kuondoka saa 12 nafika saa 1. Nikate hiyo, nikakata. Akaniambia kata hiyo hiyo Hellen, usijali. Nikakata hiyo tiketi ambayo nitakiwa niondoke leo saa 10, nifike saa 12, angalau saa 1 niwe kule. Nimekata. Baadaye kama baada ya masaa 3 Derrick ananipigia ananiambia, Hellen, huku sasa tumeshafanikiwa kufanya clearance ya kila kitu na itabidi mwili wa rafiki yako leo leo ndo uje huko. Nikamwambia sawa, kwa hiyo ile tiketi itakuwa haifai. Akaniambia itakuwa haifai. Basi mimi moyoni tungesema basi ile haikuwa risk. Siwezi hata nikaanza kupiga simu nianze kubadilisha au niombe refund, no. It's okay. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo. Jana hiyo muda wa kwenda kumpokea nikaenda kumpokea, lakini nachosikitika ni kwamba yeye aliniambia nikampokee asubuhi, lakini hakuja kumpokea. Yaani nimpokee saa 3:30 asubuhi akiwa mzima, lakini hakuja kumpokea saa 4 usiku akiwa sio mzima. Na ni kitu ambacho kinaniuma na sijui nafanyaje. Yaani mimi mwenyewe tu kukaa kwanza peke yangu tangia jana nimetoka kumpokea mpaka sasa hivi. Nikikaa peke yangu nahisi kama nachanganyikiwa. Nahisi moyo wangu umejaa, labda nahisi kama na depression na sijui hata nafanya nini, kwa sababu he was more than a friend to me. He was the closest person kwangu sana. Yaani nina shida namwambia, ana shida ananiambia, mambo yake mengi najua, mambo yangu mengi anajua. Yaani nikiona, yaani ni mimi nisipokuwa okay anajua kabisa siko okay. Yeye akiwa hayuko okay mimi najua kabisa hayuko okay. Alafu kitu kinachoniuma zaidi, sio kinachoniuma in such, kinachonipa moyo seko ni hizi dakika za mwisho. Kila saa alikuwa ananishika mkono, ananiambia everything will be okay. Baadaye tena ananiambia you know what Hellen, mimi nikifa nitapumzika. Hayo maneno mimi ndio nilikuwa nagombana naye. Ule usiku aliniambia kama mara 3. Nikamwambia sasa kusema hivyo maana yake nini? Sasa mimi nani nitakuwa nampigia simu namsumbua, nina shida, ni mtu nahitaji mtu kuongea naye, unanipa sikio lako na unanisikiliza. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini pia nashukuru Mungu, pengine katika watu 100 au katika watu 1000 au marafiki zake, nilikuwa pengine ndo pekee ambaye nilipata, ukiachilia dokta, Au madoctors, ni pekee ambaye nimepata nafasi ya kuwa naye kipindi cha mwisho, kukaa naye muda mrefu sana, tumesali sana pamoja usiku, na basi, yani sina kingine cha kuongezea. Na I'm just confused.
Pole sana kwa msiba.
Asante.